Salama rohoni, ni salama rohoni.
Mtu huyu bustani yake ni biashara alionayo, anahitaji akusikie, asikie kishindo ukitembea katika biashara. Naomba Bwana akasikie ukitembea maishani mwake. Kila mmoja leo akakusikie, kwa mkulima na kwa mfugaji, kwa mwajiriwa na mwajiri, kwa mwanafunzi na mwalimu, katika jina la Yesu. Na akauone mkono wako ukimshika, ukimtoa pale alipo na kumwingiza sehemu yake, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Platform, naomba tukashikane. Mungu awabariki sana. Nikukaribishe wewe uliye mgeni kwa mara yako ya kwanza kufika. Kama upo mgeni kwa mara ya kwanza kabisa kufika, niombe unyoshe mkono tusalimiane pale ulipo. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa, Mungu akubariki, karibuni sana. Nikuombe wewe mwanangu uliye jirani naye umpe mkono kwa niaba yangu, msalimie. Msalimie huyo mgeni aliye jirani yako, mwambie baba. Niwakaribishe wote katika nyumba ya ufufuo na uzima. Mahali hapa wafu wanafufuka, misukule wanarudishwa, na aliyeharibikiwa anarudishiwa stahiki zake na haki yake, na utamwona Bwana. Wetulia pale ulipo, Mungu atakukuta pale pale. Somo langu linaitwa Nyota ya Maisha Yangu. Nyota ya Maisha Yangu. Kwa nini naongelea kwa habari ya nyota ya maisha yangu? Watu wengi ukianza kuzungumza kwa habari ya nyota, tunawaza nyota ni elimu ya kichawi sana. Ni kweli kwenye Qur'ani kuna kipengele kinaitwa elimu ya falaki. Lakini hiyo elimu ya falaki hata kwenye Biblia imezungumziwa, watu wajuao falaki. Kwenye Biblia imeandikwa watu wajuao falaki. Neno falaki kule ndio kuna elimu pia ya maumbo, kuna elimu ya uumbaji na kuna elimu ya kusoma ulimwengu wa roho, kumtambua mtu ni nani, ana nyota gani, ana kipawa gani, ana kitu gani, vitu vya namna hiyo. Mwekeni sehemu nzuri atulie. Jumatano tulipata ugeni, huyo kijana unayemwona alirudishwa kutoka Isaka Kahama. Ni alikuja, tulikuwa tunaomba hapa, tulifundisha somo linaitwa mtego wa mwindaji siku ya Jumatatu. Jumatano nikasikia siwezi kufundisha mtego wa mwindaji, nasikia ndani yangu mtego umevunjika, nafsi zetu zimeokolewa. Nikamwambia tunasikia ndani yangu kufundisha hivi, lakini ndani yangu nasikia Mungu ananiambia kuna mtu anatakiwa arudishwe. Hapa kwenye ibada tukawasha moto, watu wakafunguliwa kweli kweli. Baadaye watu wanapeleka viti pale, wanamkuta yuko huyo mkaka, yuko uchi kabisa wa mwanadamu. Tusisingizie uchi wa mnyama, uongo. Mnyama yuko uchi, ana nguo yake ambayo ni manyoya, ile ndio nguo yake. Yaani uchi wa mnyama, mwongo, ni uchi wa mwanadamu. Tukamkuta pale, watu wakaanza kuchanganyikiwa, ajui Kiswahili kabisa. Lakini baadaye tukampata mtafsiri, akaanza kutafsiria, akasema kwamba yeye kaletwa na watu wamemshika, wamemwambia twende huku, akamleta hadi hapo, akamwambia baki hapa watakusaidia, alafu hao watu wakaondoka. Lakini sisi hatujaona watu, ni malaika wana tabia ya kufanya hivyo. Hata hapa watu wakitoroka kwenye maombi wanakamatwa, wanarudishwa. Kwa malaika wakamleta, wakamwacha hapo. Tunamuuliza wamekutoa wapi? Anasema wamemtoa Isaka. Isaka ni vijiji viwili kabla hujaingia Kahama mjini, ukipita njia ya lami, sio njia ya huko. Kwa hiyo ametoka Isaka muda ule amefika hapo. Kwa hiyo tukamchukua tukamfanya naye maombi, fanya naye maombi. Mimi nianza kumwombea, akaanza kuongea Kiswahili. Baadaye naongea naye tena, Kiswahili kimepotea. Kaona he? Baadaye nikimwambia niangalie mimi, anasema wamenibadilishia macho nisikuone. Baadaye nikimwambia sema Baba Mathias nakupenda, hilo jina litajiki. Nikimwambia vingine anasema Baba Mathias nakupenda, anakuwa bubu. Wanamkaba kwa anasema wamenikaba, wamekaba nisiseme hilo jina. Kwa hiyo tukakaa naye tukamchukua na tuko naye nyumbani, na baadhi ya watu wanampa nguo, hakuwa na nguo. Kwa hiyo hata kama una nguo zinamtosha unaweza kumletea ili naye apendeze. Tumemwacha tujamnyoa hata nywele zake, vilikuwa vinywele vyake sio unaita kipilipili, eh? Unaita kipilipili. Kwa hiyo tutamnyoa leo baada ya ibada, kuna mtu nimemwomba aje amnyoe na tutamfanyia maombi ili afunguke vizuri kabisa.
Tulimwacha bado abaki vile vile ili uone kuna aina za misukule namna hiyo, ikirudi inakuwa namna hiyo, ili na wewe ndugu yako akirudi ukae naye. Sawa. Kwa hiyo nyota kwenye Biblia imeandikwa kama mara 60. Neno nyota, nyota, nyota kwenye Biblia imeandikwa kama mara 60. Lakini hata kwenye Qur'ani imezungumzwa nyota, na kwenye mambo ya uganga wanazungumzia sana nyota. Lakini pia utasikia hata mtu akifanikiwa utasikia yule jamaa ana nyota nzuri kweli ya mafanikio. Hizo kauli zinaongelewa sana mitaani na duniani, watu wanaongea sana. Utasikia tatizo nyota. Utaona watu wengine ana gari yake kaandika nyuma au pikipiki kaandika tatizo nyota. Sio uchawi, tatizo nyota. Anaandika vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nyota ni kitu ambacho kinatajwa sana. Na nyota, tukitaja nyota tuzungumzie zile nyota zinazokaa kwenye anga, ambazo ukiangalia unaona kuna jua, unaona kuna mwezi, alafu unaona kuna nyota. Sio nyota za namna ile. Nyota ni kama indicator. Indicator ambayo inamuindicate huyo mtu, inamtaarifu huyo mtu ni nani au atakuja kuwa nani. Ni kiashiria cha rohoni ambacho kinamtambulisha mtu yeye ni nani ama atakuwa nani. Ni kiashiria. Kwa nyota ni kiashiria ambacho kinakutambulisha. Mtu akiiona nyota yako aidha kwa macho ya rohoni ama kwa utambuzi ama kwa uchawi na uganga alionao, anakutambua we ni nani ama utakuwa nani miaka kadhaa ijayo. Kwa pia nyota inavyoonekana, maana yake unaweza aidha ukaibiwa nyota yako, ama inaweza ikafunikwa nyota yako, ama inaweza ikatumiwa na mtu mwingine nyota yako pasipo wewe mwenyewe kujua nyota inatumika. Wengi leo hii tumekuwa maskini kwa sababu nyota zetu hazipo. Mungu akutuumba tuwe maskini. Mungu anasema yeye amefanyika maskini ili mimi na wewe tuwe matajiri. Na Mungu hapendi wewe uwe kwenye huzuni, hapendi wewe uteseke. Ukiona unaishi maisha ya mateso, ujue tatizo ni nyota. Aidha imefunikwa ama imeibiwa, kuna mtu anaitumia mahali fulani. Na pia nyota ikichukuliwa, mtu anaweza akawa mgonjwa. Kuna watu naona ni wagonjwa mara kwa mara. Anaumwa leo unamwombea anapona, baada ya muda unaumwa tena, baada ya muda anaumwa. Ukiona mtu anaugua mara kwa mara, magonjwa ya mara kwa mara, tatizo pia ni nyota. Ukichukuliwa nyota, maana yake kuna kitu cha kiungu kimeondoka kwenye maisha yako. Kitu cha kimungu hakipo kwenye maisha yako. Sababu nyota inaweza ikaonekana yamkini tangu tumboni, ama nyota inaweza ikaonekana baada ya kuzaliwa. Ukisoma kwenye Biblia, andiko ambalo wengi tunalifahamu la Mathayo, kipindi ambapo Yesu amezaliwa. Yesu kipindi anazaliwa, nyota yake ilionekana na watu tokea mashariki ya mbali. Yesu amezaliwa Bethlehem ya Uyahudi, lakini wale watu wametokea mashariki ya mbali. Ukiangalia ramani, mashariki ya mbali ni Uchina, China kule. Maana yake wale watu waliiona nyota ya Yesu tokea China, wakaanza kusafiri, wanaifuata nyota. Usisahau kipindi hicho hakukuwa na teknolojia yoyote kwa means of transportation, kwamba kungekuwa na magari walisafiri kwa gari, kungekuwa na pikipiki wangesafiri kwa pikipiki, kungekuwa na treni wangesafiri kwa treni, kungekuwa na ndege wangesafiri kwa ndege. Maana yake kipindi kile usafiri wa kipindi kile walikuwa wanatumia punda au ngamia. Wanatumia punda au ngamia, wanaenda sehemu fulani mpaka sehemu fulani. Ndio usafiri wa kipindi kile. Lakini pia kutoka China mpaka Yerusalemu pana bahari pale katikati. Maana yake walitumia merikebu, walitumia mashua ambayo kipindi kile ilikuwa inatumia upepo. Linafungwa shuka, linapigwa na upepo, ule upepo ndio unaisukumiza ile merikebu. Kwa hiyo walikuwa wanasafiri, wanavizia miezi 6 upepo wa mbisho unaenda hivi, miezi 6 upepo unarudi. Kwa hiyo upepo ukiwa unaenda, wafanyabiashara wote wanaenda, wanasafiri, wanaenda huku, wanasubiri, wanafanya biashara, upepo ukiwa unarudi, wanarudi nao wanasafiri. Maana yake ulikuwa huwezi kusafiri bila kufuata upepo. Maana yake basi kuna uwezekano mkubwa nyota ya Yesu ilionekana tangia Yesu akiwa tumboni mwa mama yake. Wakaanza kuifuatilia, wakaanza kusafiri, wakaanza kusafiri ili waende wamfuate yule mwenye ile nyota.
Lakini pia waliitambua ni nyota aina gani. Nyota zinaonekana nyingi, lakini kwa nini waliipata ya Yesu? Waliipata ya Yesu kwa sababu waliona ni nyota ya kifalme. Kwa Biblia inaelezea nyota mbalimbali. Unaona, Biblia inasema hivi: kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua, na kabla hujatoka katika tumbo la mama yako nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Maana yake Yeremia na nyota ya unabii. Kwa hiyo maisha yake yote akiwa anamtumikia Mungu tangu utoto, ingawa hajijui, anashangaa akiwa mtoto kuna vitu anaonyeshwa. Akiwa mtoto inatokea. Sasa mbona huyu mtoto kila anacho pale mama nani amekaa mlangoni, yule pale amekaa kwenye kona, wewe ukiangalia huoni. Maana yake katoto ni ka injini ya mbinguni, kana roho au nyota ya unabii, kuna wewe mama huoni. Amen, amen. Sasa vile vitu anavyoona unasema tu huyu mtoto huwa anakuwaga na maluelue. Yeremia alikuwa mtoto mdogo, Mungu anamwambia wewe nimekuweka kuwa nabii wa mataifa, ajui. Yeye anajiona wa kawaida, ila anaona tu ana uwezo wa kuona. Anaona tu ana uwezo akisema inatokea, kumbe ni kwa sababu ya ile nyota alionayo, nyota ya unabii. Kwa anakuwa nabii kwa sababu tayari alizaliwa ana nyota ya unabii. Anakuwa mtawala kwa sababu amezaliwa ana nyota ya utawala. Utaona Yusufu anachukiwa na ndugu zake kwa sababu Yusufu nyota yake ilionekana ana nyota ya utawala. Ndugu zake anamwambia, je, ni kweli wewe utatumiliki sisi? Je, ni kweli wewe utatutawala? Waliona huyu mtoto ana nyota ya kututawala, ana nyota ya kutumiliki, ana nyota ya uongozi. Kwa hiyo vita ikaanza ya Yusufu kwa sababu ya nyota alionayo ni ya kiutawala, ni kwa sababu ya nyota alionayo ni ya kiuongozi. Sasa wale wanaoongozwa wanaona hapana, hatutaki atuongoze. Usiwaze kila mtu atakubali kumuongoza. Unaweza ukawa na nyota ya uongozi na kuongoza wote. Tena wale wale wanaotakiwa kuwaongoza wanaweza wakakataa kuongozwa na wewe, ijapokuwa una nyota ya uongozi. Angalia habari za kina Yoshua. Habari za kina Yoshua, walikuwa na nyota ya uongozi, lakini walitaka kupigwa mawe kwa sababu walitaka kuwaongoza watu kwenda mahali fulani, wakapingwa. Angalia habari za Yesu mwenyewe, uongozi, lakini wale wanaotakiwa kuwaongoza wanamkataa. Anaambia nalikuja kwa ajili ya walio wangu, lakini walio wangu wakanikataa, nikaenda kwa watu wa mataifa. Maana yake alitakiwa waongoze. Sehemu nyingine anasema Yesu anasema tena, wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni muwachinje mbele yangu. Maana yake kuna watu walitakiwa awatawale, kuna watu walitakiwa awaongoze, lakini wale watu wanampinga, hawataki. Amen, amen. Kwa ile nyota ikionekana, wanajua kabisa huyu mtu atakuwa nani. Leo nitakuchambulia, nitakuonyesha nyota ya biashara, nitakuonyesha nyota ya ufugaji, nitakuonyesha nyota ya kuzaa, kwamba huyu mama ana nyota fulani ameonekana akizaa anazaa watoto wa aina gani. Ndio maana wachawi wanafanya vita na uzao wa tumbo lake. Wachawi zuie usitunge mimba, ama anafanya unatunga mimba unaharibu mimba, ama unazaa mapooza, ama unazaa mtoto unasema amepitiliza. Kumbe sio kupitiliza, wakiangalia wasema ise, tumbo la huyu mama sio la kawaida, likizaa linazaa watoto wa aina fulani, kwa nini azae yeye? Wanazuia. Amen, amen. Kwa hiyo kuna kila mmoja ana nyota yake. Huyu kaekewa nyota ya hichi, huyu kaekewa nyota ya hichi. Anafanya sio kwa sababu amekisomea, anafanya kwa sababu ana ile nyota. Nyota inamfanya mtu afanye mambo au vitu kwa ufanisi zaidi kwa sababu tayari ana nyota ya hicho kitu. Sio elimu inayomfanya mtu afanye jambo kwa ufanisi. Elimu ni kama taa inayokuangazia ama inayokusaidia yale unayotakiwa kuyafanya ukayafanya kwa ufanisi zaidi. Yaani taa inamulikia kile kitu chako kwa sababu ya elimu ulionayo. Ndio unaweza ukaona leo matajiri wakubwa sio wasomi. Unamkuta mtu mfanyabiashara, ni mfanyabiashara mzuri, lakini ukiuliza elimu yake unashangaa. Ndio maana sasa wengi wasiojua wanasema hapana, huyu mbona hajasoma kama tajiri, atakuwa na ndagu. Tabora mnasema ndagu. Atakuwa ameloga huyu mchawi. Yeye anajua biashara kwa sababu ana nyota ya biashara.
Sio kwa sababu amesomea biashara. Ukimtafuta aliyesomea biashara hawezi kufanya biashara, kwa sababu yamkini hana ile nyota ya biashara. Na mbaya zaidi, watu wengi wa Afrika huwa tuna tabia ya kuiga. Ukiona fulani kafungua biashara fulani, na wewe unaona mbona yeye kafungua kafanikiwa, ngoja na mimi nifungue nitafanikiwa. Kumbe hauna nyota ile, hauna kitu kile cha kufanya na wewe ukafanikiwa. Wewe una sehemu yako, wewe una eneo lako ambalo ukilifanya unafanikiwa. Amen, amen. Kwa hiyo kila mtu amezaliwa na nyota fulani ambayo inakutambulisha katika ulimwengu wa roho, na nyota ile kuna vitu utavipata, sio kwa sababu umepigana sana, sio kwa sababu umeomba sana, sio kwa sababu umefunga sana, ni kwa sababu una nyota ya hicho kitu. Nyota yako ikionekana, kuna vitu vinakuja automatically. Yesu alikuwa mtoto mdogo, amezaliwa tu. Alivyozaliwa, eti mamajusi kutoka mashariki ya mbali wanakuja, wanafika, wana hazina. Hazina ni kitu ambacho ni kama utajiri. Leo hii tungesema kama akaunti fulani iliyonona benki, akaunti ya benki iliyonona, wamekuja wamefungua, wanatoa vitu vilivyo kwenye akaunti, hela zilizo kwenye akaunti yake, vile vitu alivyoweka kwenye akaunti yake anatoa. Hajafanya kazi yoyote, hajafanya biashara yoyote, ndio kazaliwa tu. Watu wanafika, wanazifungua hazina, wanampa. Anafungua hazina, anatoa fedha. Anafungua hazina, anatoa manemane. Anafungua hazina, anatoa tunu, anatoa dhahabu, anampa. Hebu tuangalie Mathayo sura ya pili na mstari wake, nianzie mstari wa kwanza. Mathayo sura ya pili, nianzie mstari wa kwanza. Nimejaribu kukuelezea hapo ili uone nini maana ya nyota. Nyota inafanya kipawa cha mtu king'ae zaidi. King'ae zaidi. Kama una nyota unaweza ukawa unaimba vizuri kweli. Unaimba vizuri lakini watu hawakuelewi. Nyota imefunikwa. Nyota imetiwa giza. Kuna mtu anaimba mavitu ya ajabu, ya ajabu kabisa, lakini anapendwa kupindukia. Yaani watu wanamfuatilia kupindukia kwa sababu ya nyota. Nyota yake ikionekana, watu watakutafuta. Unajua kwa nini watu wanaweka matangazo? Wanaweka matangazo ili kujitangaza. Matangazo sehemu mbalimbali. Lakini mtu ambaye nyota yake inaonekana haweki tangazo, watu watamtafuta popote pale alipo. Kwa sababu kuna kitu kinafanya kimtangaze cha rohoni, kinamletea watu. Yesu hakuweka tangazo, lakini watu wamesafiri kutoka China mpaka Bethlehem, China mpaka Yerusalemu leo kwa ndege ni masaa 13. Ndege ambayo ni usafiri wa haraka kuliko usafiri wowote, masaa 13. Kwa miguu walisafiri siku ngapi? Miezi mingapi? Walisafiri gani mpaka wakafika? Kama ingekuwa ni matangazo, angeyaweka wapi matangazo mpaka Yesu watu watoke China wamfate? Kwa hiyo issue sio matangazo. Issue nyota yako ionekane. Sababu hasa Yesu angeweka matangazo wapi? Mtu aliyetakiwa kumpa huo tajiri katoka China, amesafiri, amezunguka, amezunguka mpaka ameenda Bethlehem ya Uyahudi. Angeweka tangazo gani ambalo lingemtangaza duniani kote ajulikane, hadi wale watu wamuone? Tangazo gani angeweka? Je, angetumia mitandao ya kijamii? Angetangaza kwa muda gani mpaka awapate wale waliowapata? Kwa hiyo kitu kingine kwenye biashara yako au kwenye kazi yako au kwenye maisha yako, issue sio matangazo. Issue, omba nyota yako ionekane. Nyota yako ikionekana, kuna watu watatokea mbali ambapo tangazo lako lisingefika, ambapo hilo tangazo ungetangaza redioni, hiyo redio haisikilizwi huko. Ungetangaza kwenye TV, hiyo TV haikamati huko. Ungeweka kwenye mitandao ya kijamii, huyo mtu hana account kwenye mitandao ya kijamii, angekupata saa ngapi? Amin, amin. Kwa issue ni nyota. Nyota ndio itakutangaza, nyota ndio itakusafirisha, nyota ndio itakufikisha mahali unapotakiwa kufika. Amen, amen. Hebu angalia Mathayo sura ya pili na mstari wake wa kwanza. Imeandikwa, Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode, Tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu. Hilo neno mamajusi kwenye Biblia ya Kiingereza wameandika magi au magician. Magicians maana yake ni watu wa elimu ya uchawi, wanga. Leo hii tungeita watu wa falaki. Leo hii tungeita wanajim. Leo hii tungeita wachawi wasoma nyota. Lakini wengi tumefundishwa kwenye dini zetu mamajusi ni kama wajumbe wa Mungu. Soma Biblia ya Kiingereza kwa tafsiri, utaona imeandika magicians. Magicians ambao maana yake ukiingia kwenye Oxford Dictionary wanakuambia ni watu wa elimu ya uchawi ya anga. Kwa hiyo hawa magicians hawakuwa watu wa kawaida, maana yake waliiona nyota ya Yesu. Of course kipindi hicho hakukuwa na chombo chochote cha kusomea sayari, cha kusomea elimu ya anga, ambapo tungesema labda leo hii watu wa Masi wa Marekani wale wamesoma, wameona kuna nyota fulani au kimondo fulani. Hakukuwa na hivyo vyombo, hakukuwa na hivyo vitu. Amina, amina. Kilichofanya manake hao waliona kupitia majini yao, kupitia mashetani yao, wakaona aisee, kuna mfalme mahali anazaliwa, hii nyota ni ya kifalme, wakaanza kuifuatilia. Yamkini walijaribu kuichukua, lakini wakashindwa kuichukua. Wakajaribu kuifunika, kuizika, lakini bado ikawa inaonekana. Wakajaribu kuitia giza, lakini bado inang'aa, wakashindwa. Wakaona aisee, hii nyota mbona ya tofauti? Kama kuzitia giza tumetia giza nyota nyingi, kama kufunika tumefunika, kama kuiba tumeona hii haichukuliki, mbona hii haibiki, mbona hii haifunikiki, ukiwekea giza bado inang'aa. Ndio maana Yesu akasema nuru yang'aa gizani, giza la aina yote anang'aa. Wakaona isei nyota tofauti, hebu ngoja twende, mtu ni mtu wa aina gani? Ndio maana wakaanza kusafiri, wanaifuatilia. Yamkini mama yake Mariamu alikuwa sehemu nyingine, ilipotangazwa sensa, anahama aende akahesabiwe na mmewe, wanashangaa ile nyota inatembea, kwa sababu ipo kwenye tumbo la Mariamu. Ile nyota inaenda inaenda, alipofika wakaiona nyota inaenda mahali fulani, wakaendelea na safari yao. Kufika mahali fulani walitokosea, wakamuulizia kwa adui. Yaani kuna nyota ya ufalme alafu anamuulizia mfalme. Ni kama hivi, unatafuta kipodozi fulani, umeelekezwa kwenye duka la mfanyabiashara fulani, alafu umeenda unakutana na mfanyabiashara mwingine anauza vipodozi hivyo hivyo, unamuulizia eti duka fulani liko sehemu gani, nahitaji vipodozi fulani. Unategemea nini? Atakuelekeza kwenye hilo duka? Atakwambia isee, ile duka kwanza lilikuwepo ila limefungwa, halipo. Kwa hiyo bidhaa mimi nauza nayo original yake. Ndio nasikia mimi nayo original yake. Maana yake anasema yule anauzaga feki, mimi na original yake. Njoo hapa. Ili hata kama bei ikiwa tofauti, unajua labda yule niliambiwa kule ni 10,000, yule anauza 12,000, huyu kwa sababu ni original, yule anauza fake, kwa hiyo nanunua pale. Kwa hiyo wamesafiri, wameiona nyota, wanaifuata wasijue. Na neno wanamuuliza Herode ni mfalme, wasijue huyu naye atakuwa na nini. Wanapomuulizia ikaweje? Mstari wa pili nasema, mstari wa kwanza nasema, zamani za Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake. Tuliiona, maana yake ni muda mrefu, ni wakati uliopita. Anaongelea wakati uliopita, tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Hawajasema yuko wapi mtoto, wapi mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa. Sababu anaiona nyota hii ni mpya, hatujawahi kuona nyota ya namna hii. Nyota hii ni mpya, lakini inatangaza ni nyota ya kifalme. Ni kweli mnamwona amezaliwa mfalme mpya, sio huyu Herode. Yuko mfalme mwingine kuacha Herode. Anayeuliziwa ndio Herode, anaambiwa tumeona nyota nyingine ya kifalme inang'aa kuliko yeye Herode.
Yaani nyota itakuwa inang'aa kuliko wewe Herode. Hebu tuendelea. Ilikuweje? Andika pointi ambazo unaziona hapo. Nasema kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Cha kwanza, nyota itawaleta watu kutoka mbali. Andika pointi, nyota huleta watu kutoka mbali. Ya pili, utaona nyota hufanya watu kukusujudia. Nyota huwafanya watu kukusujudia. Nyota yako ya utawala ikionekana, watu watakusujudia. Nyota yako ya uongozi ikionekana, watu watakusujudia. Hautawaongoza kwa ukali. Nyota yako sababu ni ya utawala, watakuelewa kwenye kuwatawala. Namba mstari wa 3 anasema Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Nyota huleta vitu viwili vikubwa. Cha kwanza, nyota huwafanya watu wakupende, pia nyota huenda kuongeza maadui. Unaona, huyu kwa sababu ya wivu wake alivyoona nyota yako imeonekana kuliko yake, akafadhaika. Na wale wanaompenda Herode, kwa sababu walikuwa wana manufaa na Herode, wanafanikiwa kupitia Herode, na wenyewe wakafadhaika, wakaumia. Ina maana Herode anatoka kwenye utawala. Ina maana atakuja mtawala mwingine ambaye hatujui atainuka na kina nani. Akafadhaika. Yerusalemu pamoja naye wakafadhaika naye. Kumbe nyota inaleta marafiki watakupenda, pia nyota inaleta maadui. Unaweza ukajikuta kuna mtu anakuchukia, anakerekwa na wewe, lakini unaona, kwani nimemkosea nini? Nimemfanyia nini? Mbona ananichukia? Simuelewi huyu ndugu ana uadui na mimi. Unaona nyota yako ni kali kuliko yake, kwenye uimbaji, kwenye uchungaji, kwenye unabii, kwenye utume, kwenye uinjilisti, kwenye ualimu. Amekuona wewe nyota yako inang'aa zaidi, unakubalika kwa wanafunzi kuliko yeye, unakubalika kwa watu kuliko yeye, anaanza kuogopa. Sasa kwa sababu yeye anataka aendelee kuwa juu, anafanya mambo ya kukuchukia, aidha akuue. Utaona hapa nyota ikionekana, unaweza ukawindwa ili uuawe. Amina, amina. Hiyo umeona? Kwa hiyo Herode akafadhaika pamoja na Yerusalemu. Mstari wa 4, akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi. Nyota ikionekana watakukalia kikao. Nyota ikionekana watakukalia kikao. Pointi ya 4 hiyo. Nyota yako ikionekana utakaliwa kikao. Hapa nyota imeonekana, hawajamuona muhusika, lakini kikaitwa kikao cha dharura, kikao cha ghafla kwa ajili ya nyota iliyoonekana. Wewe unashangaa umeajiriwa tu kazini, kuna kile kibali ulichopata, watu wanaweza kukaa vikao vya chini chini. Kuna vikao vinavyokuhusu wewe ili wakuondoshe. Nyota ikionekana utakaliwa vikao, ili wanakaa vikao ili waidhoofishe ama wakuue. Wakatafuta habari Kristo azaliwa wapi, yaani kwamba huyu mwenye nyota anapatikana wapi. Yaani ajenda mama ya kikao inasema mwenye hii nyota tutampataje? Unakumbuka kipindi cha Danieli na Mordekai, wakasema tusipotafuta kwa habari ya mambo ya Mungu wake hatutampata. Maana yake waliiona nyota ya Danieli, mfalme aliazimu moyoni mwake kwa siri amfanye Danieli kuwa mkuu. Sasa wale mawaziri maliwali wengine waliokuwepo wakaona, kwa sababu wameiona nyota ya Danieli inang'aa, wakaona huyu Danieli siku chache tutampigia saluti, huyu Danieli siku chache tutamuinamia, huyu Danieli siku chache tutamuita mkuu. Wakaona haiwezekani, wakaanza kuandaa mipango yao ya siri ya uovu, wakaanza kuandaa mipango ya uharibifu. Nini? Nyota imeonekana. Umeona, kwa Danieli nyota imeonekana, wakakaa kikao. Kwa Mordekai nyota imeonekana, wakakaa kikao. Hapa nyota ya Yesu imeonekana, wakakaa kikao.
Kumbe hata wewe yamkini kuna mahali watu wamekaa kikao kwa ajili yako, kisa nyota imeonekana. Wanatafuta unaishi wapi. Nao wakamwambia wale wataalamu sasa, maana akakusanya wakuu wa makuhani, manake viongozi wa kiroho hao wote na waandishi wa watu. Aina ya pili ya watu waliokaa kwenye kikao ni waandishi wa watu, maanake wote ni watu wa rohoni. Nao wakamwambia katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Maana wale waandishi wa watu wakasema, sisi tunaandika andika, tunasomaga na vitabu mbalimbali. Hawa umetuita ili tukwambie kwamba imeandikwa kuna mfalme mwingine amezaliwa, atazaliwa kwenye Bethlehemu ya Uyahudi, nchi yako hii, atakuondoa kwenye ufalme, atakubalika kuliko wewe. Ndio akatoboa sasa, wakampa mpaka aya iliyoandikwa, wakasoma mstari wa 6, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Hadi watu watakaowachunga wametajwa ni Israeli, ambao wanachungwa na Herode. Mbona nyota inasema atazaliwa Bethlehemu ya Uyahudi kwenye nchi ya Yuda. Inaambiwa wewe sio mdogo, kwa sababu kwenye nchi ya Yuda atazaliwa mjumbe wa Mungu, mtawala atakayewaongoza watu na kuwatawala watu wa Israeli. Kumbuka kiongozi wa Israeli bado yupo. Ni kama kipindi cha Daudi. Nyota ya Daudi inaonekana ya kifalme kipindi Sauli bado yupo madarakani. Sauli bado ni mfalme, lakini tayari Daudi nyota yake imeonekana, yeye ndio mfalme. Amen, amen. Hapa anaambiwa atazaliwa mtu atakayewachunga Wayahudi, atawachunga Israeli. Kipindi hicho Herode ndo anachunga. Na usisahau kwamba ufalme ni wa kurithishiana. Maanake huyu Herode alikuwa na mtoto wake wa kiume. Akizeeka yeye, mtoto wake wa kiume ndo analisi ufalme. Sasa anaonekana anatawala mwingine. Herode atanyang'anywa ufalme, ufalme unaenda kwa mwingine. Herode akaona tayari mambo yameharibika. Ndani ya nchi yangu, ndani ya taifa langu, ndani ya watu nao watawala, anazaliwa mfalme mwingine. Haiwezekani. Ikaanza njama za kumuua. Hebu angalia nyota ilivyoonekana, ikaleta shida nyingine. Kumbe nyota inaweza ikakutambua mpaka mahali unapozaliwa. Ndio maana mchawi anaweza akaiona nyota yako akaijua historia yako. Anakuambia umezaliwa wapi, umezaliwa mwezi gani, akuelezea kile, kwa sababu ameiona nyota. Nyota yako inaeleza kila kitu. Mstari wa 7. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani. Maana Herode akatoka kwenye kile kikao, ana data zote, ana taarifa zote, akawafuata wale magicians waliosafiri kutoka China, akaenda kuongea nao. Ana kikao kingine, anaambia sasa ngoja niwape data kamili. Akasema akapata kwa uhakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Kikao hiki cha pili anaenda kuulizia pia, nyie hii nyota mmeiona tangia lini? Ndio maana yamkini alivyogundua, anaambiwa hii nyota tumeiona sasa hivi ni mwaka na nusu. Nyota imeonekana mwaka na nusu, maana yake tumesafiri mwaka na nusu. Akajua huyu mtoto atakuwa na miaka, ndani ya miaka mwaka mmoja hivi, ndani ya siku chache mwaka ndo amezaliwa. Ndio maana Herode akatangaza watoto wote wa kiume chini ya miaka 2 kisu. Kwa sababu gani? Alipopata hakika akajua huyu mtoto umri wake ni chini ya miaka 2. Hapa napata maarifa kwamba hawa watu walisafiri zaidi ya mwaka, kwa sababu nyota ya Yesu ilionekana tangu akiwa tumboni. Nitakuonyesha andiko kwenye Isaya. Isaya mwenyewe alimuona Yesu. Tangu kipindi cha Isaya mpaka kipindi cha Agano Jipya ni miaka 500. Miaka 500 ya kidunia, sio ya mbinguni. Isaya aliona nyota ya Yesu miaka 500 nyuma. Miaka 500. Huyo Isaya. Soma kwa habari ya Balaamu. Balaamu aliiona nyota ya Yesu ndani ya taifa la Israeli. Alipoangalia akasema namuona mtawala mule.
Ameitwa na Balaki akawalaani Israeli. Kazaa mtu aina gani? Anamfunga akiwa mtoto, sababu ameona tayari kwamba akija kuolewa miaka 20 ijayo, anaolewa na miaka 25 yamkini 28, akija kuolewa na mtu wa aina fulani atazaa mtoto wa aina gani? Unashangaa tumbo linamsumbua kweli, nyonga zinamshika mtoto mdogo. Kwa sababu gani? Wameiona nyota ya yule mtoto ya tumbo. Kuwa makini na watoto ambao wanasumbuliwa sana matumbo. Wamebeba nyota yao ni ya tumbo, imeshikiliwa tumbo lake la uzazi. Ndio kuna mtu hapa yupo kwenye ndoa, ukimwambia mambo ya kuzaa ni vita, kwa sababu yale machawi, yale mashetani, majini yamelichungulia tumbo, yameona aisee, huyu akija kuzaa mtoto wa kiume, akija kuzaa mtoto wa kike, yule mtoto atakuwa mtu wa aina hii, yule mtoto atazaliwa atakuwa namna hii. Wanaangalia, wanaona, wanasema tu aisee, mimi na uzazi wa shida, nahangaika kweli, napambana kweli. Msaidieni huyo, anatoroka, anatoroka huyo. Mimi najua ana hekima zote, mimi najua atakimbia. Kaeni naye nyuma pale, tuna kazi moja, akae naye nyuma pale, hapo umempatia. Enda naye nyuma kabisa. Naangalia wapi tena sasa? Kama mtoto sikachukuliwa baada ya mission kufeli, unazuga. Tuna kazi moja, mkaange nyuma kabisa hapo. Umeona? Tuna kazi ya mkaange kabisa nyuma kabisa, kae naye. Nikisema kumkaanga ananielewa. Aive vizuri. Kwa hiyo yeye akiangalia anaona aisee, tumbo hili sio la kawaida. Anaona una tumbo la aina fulani, wewe unasema nasumbuliwa na tumbo la uzazi. Lakini issue sio tumbo la uzazi. Issue ni kile utakachokizaa umeshakiona. Utazaa watoto wa aina gani? Wewe unasema nahangaika sipati uzao. Na uzao wa shida. Kwa sababu wenyewe wameona. Wameona huyu kizaa anazaa watoto ya aina gani. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye Biblia, wale wanawake walioitwa tasa, walivyoombewa walizaa watoto ya aina gani? Alizaa toto limekamilika pande zote. Toto Samueli, nabii lenye uwezo wote. Lakini Penina alikuwa anazaa tu, akiwa watoto wake hamna hata mmoja. Nyota ya uzazi. Muda ungetosha ningekuletea habari ya Lea na Raheli. Huyu mmoja, wale ni wake wawili wa Yakobo, lakini wana nyota mbili tofauti. Raheli ana nyota ya uso, ana nyota ya uso, anapendwa. Biblia inamtaja kabisa mzuri wa uso, yaani ukimwangalia mwenyewe unajisikia uendelee kuwa naye. Ndio maana Yakobo alichanganyikiwa kwa Raheli. Aliona Raheli tu akaona, mshahara wangu wa miaka 7 na usamee. Ngoma Raheli. Akasamee. Ogopa mwanaume anasamee mshahara wa miaka 7. Miezi miwili tu ni ngumu. Kama unabisha mwambie mmeo akupe mshahara wake wa miezi miwili yote alete kwako. Jaribu hilo. Uone jaribu lilompata Yakobo mpaka anakubali mshahara wa miaka, sio miezi 7, miaka 7. Kasamee kwa baba mkwe. Kaambia baba, mimi bwana miaka 7 hii sitachukua shilingi 10. Nabakisha nipate ngoma Raheli. Baadaye anapewa Lea. Anaona nini imeharibika? Bado moyo uko kwa Raheli. Akaambia tena baba mkwe miaka 7 mingine. Miaka 14 kafanya alipwi mshahara ili ampate Raheli. Lea yeye alikuwa na nyota ya uzazi. Lea ndo aliyemzaa Yuda, ndio kutoka kwa Yuda akaja kuzaliwa Yesu. Yeye Lea alikuwa na nyota ya tumbo, kamzaa mtu ambaye kaja akamleta Mwokozi. Yeye Raheli ana nyota ya uso tu nzuri, ndio maana yeye ni kumwangalia tu ni pambo, ndio Raheli. Amen, amen. Yaani uzuri wa vile ndo kamzaa Yusufu, baadaye akawa waziri, ni vile. Lakini Yuda ndo kamleta mfalme. Kwa kila mmoja ana nyota yake sehemu fulani fulani. Nimekuahidi nitakuonyesha uone una nyota ya aina gani na kwa nini unapita hilo eneo. Kwa sababu wameona, wachawi wameona nyota yako, wanajua huyu mtu tukimwachia ni hatari, tuzuieni eneo hili. Nyota yake ni kwenye tumbo, Kuna watu wengine hapa mama ukiwagusa tumbo au useme waombee, shika tumbo, uone atakavyokurupuka. Atakwambia ombea kwingine, sio tumbo. Kwa nini? Kwa sababu kwenye tumbo ndio kwenye kila kitu. Nyota yake haipo kwenye mikono, nyota yake haipo kwenye uso, nyota yake ipo kwenye tumbo. Angalia watoto waliozaa, unaona mtoto yuko very bright, ana akili mno. Mimi nilijua bwana mtu kafufuka kutokea chini. Sekunde chache tu pamekuwa peupe. Sasa nikiwaambiaga tupange viti tuombe, mnajivuta muda mrefu kukusanya viti. Kumbe mnaweza kukusanya kwa sekunde chache namna hiyo. Sasa unaona huyo mama huyo, ombea watoto wake akili. Huyo mama aliyekurupuka hapo, tafuta mtoto wake, bandika, muombee tu akili. Yeye muombee tumbo, watoto wake muombee akili. Lazima mtoto wake atakurupuka mapepo aliyemzaa, lazima. Ukimwombea akili lazima madudu yatakurupuka. Kwa nini? Kwa sababu akizaa anazaa watoto wenye akili, maana yake ana nyota ya namna hiyo. Yeye yuko kawaida, lakini nyota. Amen, amen. Amen, amen. Maana yake nyota yake ni ya tumbo. Huyo ukibandika mkono kwenye tumbo ndio shida kubwa kuliko sehemu nyingine. Ukiombea akili anatulia, ukimwombea akili anatulia. Ila mwanae ukimwombea akili vinakurupuka kwa mwanae. Yeye ukiombea tumbo vitakurupuka. Ndio ukigundua mwanamke wa namna hiyo au dada wa namna hiyo au mama wa namna hiyo, maana yake tumbo lake ndio limebarikiwa. Ana baraka kwenye tumbo. Kwingine huko ni kugusa, lakini kwenye tumbo ana mtoto akizaa, baada ya miaka kadhaa huyo mtoto anakuwa mheshimiwa mahali fulani, kiongozi mahali fulani. Unashangaa amezaa daktari, amezaa anazaa mwanasheria, anazaa watoto wa ajabu. Wengine wakizaa wanazaa hai, lakini wale wanapambana, wale watoto kuna mahali watafika. Maanake huyo mama mafanikio yake ama kuinuliwa kwake kupo kwenye wale watoto. Watoto, utajiri wake, mafanikio yake ni watoto watakaomjengea nyumba nzuri. Leo hii anaweza kaa anakaa nyumba ya kawaida kabisa, lakini mtoto anakuja kumjengea. Mwangalie mama uliye naye karibu, mwambie wewe utajengewa na watoto wako. Mwambie tumbo lako limebarikiwa. Mwambie hilo tumbo sio la kawaida hilo. Utaona tu anakutabasamia lakini uso wake hauna ushirikiano. Ukiona namna ile ujue mambo yake sio mazuri sana. Kama wewe hapo nyuma yako tayari imeshaharibika. Nyuma wewe mama aliyevaa kilemba pembeni ya Dr. Veda hapo. Hali yake sio nzuri tayari. Pembeni ya Dr. Veda, hebu Veda nyosha mkono juu kuone. Pembeni ya Dr. Veda hapo. Hali yake sio nzuri tayari. Ni tumbo hilo. Nyota ya tumbo. Sasa namna hii mtanipunguzia washirika. Mwanzo nilianza na washirika 250, najikuta mnazidi kupungua tu, mnapelekwa theater. Mwisho siku nitajikuta najihubiria mwenyewe. Amen, amen. Amen, amen. Natamani nifundishe sana ili unielewe. Lakini naona emergency calls zinakuwa nyingi. Yaani naona simu zinakata network, simu nyingi zinaweza kuandika emergency call only. Hazisomi Tigo wala Voda wala Airtel wala Halotel, zinasoma tu emergency call. Hebu angalia uliye naye, mwangalie mnara bado upo hapo. Utaona tu tayari sehemu nyingi emergency call zinaweza kusoma. Hapa anajidai yuko busy na Biblia. Hamna cha busy na Biblia. Ni emergency call hii. Yaani hapa tayari mtandao hausomi, ila anajidai yuko busy na Biblia. Hapa yuko busy, anajidai anaangalia huko mara atamchukua mtoto, lakini ni emergency call. Mimi najua emergency call zote. Sasa mimi sina simu. Sasa niwe na simu nishindwe kujua hii simu ina network haina network jamani. Ambaye hajawahi kumiliki simu ndio hajui. Hata ukimwambia simu inasoma mnara hajui. Sababu hajui hata mnara ni nini. Hiyo tunaomiliki simu jamani, tunajua hivi simu yako haina network, ni mpaka mtu akwambie simu yako haina network. Si unajua tu. Ndio maana mimi.
Sasa hivi ni tumbo, nyota ya tumbo pale, nyota ya tumbo. Halo, achia nyota yake ya tumbo azae. Sawa sawa, nitashika sasa. Sasa siuachie nyota ya tumbo lake wewe, siuachie bwana, na wewe siuachie wewe. Sasa wamepanga vitu wenzio, wamepanga vitu, naanzia hapa vitu unapeleka huko mbele, una roho ya kujipangia sasa hivi. Achia nyota ya tumbo hii. Shika. Achia. Achia wewe. Hebu mmoja mwangalie mwenzie, mwambie network ipo. Maana mtu hapa yuko busy anafungua tu Biblia yani. Mimi nafundisha kwingine, yeye yupo kwenye Biblia kitabu kingine, sio anahesabu kurasa za Biblia. Yaani shetani haonagi hata aibu yani. Anazuga huyo. Wewe siku zote hujahesabu kurasa za Biblia, uje uhesabu hapa sasa hivi. Achia. Achia. Achia haraka. Watoto wake wana akili, anazaa watawala huyu. Unanipiga mimi unalia wewe. Machozi yamejaa, msimamishe. Machozi yamejaa.
Wewe unakwenda jua vya watu.
Unataka nijue vya ngedere. Yule kule mwingine. Emergency nyingine hiyo. Kumbe ni platform. Mimi nilikuwa najua nyinyi ni wana wa Asafu. Ish. Mimi sijakufuata, mimi nipo huku. Eti namfuata fuata. Eti nikuulize swali. Mimi nimemfuata kweli yule? Eh? We kaka. We kaka. Wewe. Emergency nyingine hiyo. We kaka we. Wewe. Hapa. Hapa hivi. Iko rohoni madai. Wewe huoni aibu? Hebu simwachie mwenzio na wewe. Wewe. Basi na hii mikono pia uiachie. Eya. Simama sasa. Akuache tena. Tena akukome. Mwambie akukome kabisa. Sio tu akuache kirahisi rahisi. Wewe, mwachie nyota yake. Achie nyota yake haraka. Wewe mfanya biashara. Wewe. Wewe. Mwinueni mpelekeni nyuma. Mbona sasa? Kumbe tumekaa na emergency nyingi humu ndani. Hebu muangalie wa kulia kwako na kushoto kwako. Mwingine huyo hapo. Hebu mje mumtoe huyo hapo. Atavamia mtu sasa hivi. Huyo anakurukia anakubeba mbio mbio anakimbia na wewe. Sio atakupeleka wapi? Haya sasa. Gengeng. Sasa hivi. Na penseli sijui ya nani. Hebu muangalie wa kulia kwako na kushoto kwako. Usalama upo?
Bebeni mpelekeni nyuma ba. Asije akapangua viti hapa. Msimamisheni aende nyuma. Mimi najua. Pasco katulia tu. Safi kabisa. Mimi ndio maana nakupenda Pasco. Sawa eh? Sema nakupenda Baba Mathias. Hapo hapa semeki hapo. Ukitaka network ikate tu mwambie aseme nakupenda Baba Mathias. Network inakata yote. Inakuwa mambo mvurugano. Du, sieta ishaja ndani ya dakika chache tu. Sasa nyie simjenge vyumba vikubwa vya sieta. Nyie mnanunua vifaa vichache kwani serikali gani nyie? Kwa kweli. Yaani tutakupeleka sieta muda si mrefu. Sasa vipi? Safi. Haya. Sawa. Takuja baadaye. Sieta kumejaa. Sieta tuingie kwa zamu. Wengine wakitoka, wengine wengine. Si ndio? Naangalia kama dharura sana tunaenda sieta sasa hivi. Si madaktari wa emergency wapo bwana. Aise sieta kukipungua kidogo kuna wawili wako pamoja hapa. Kukipungua tu mniambie. Muulize huyo jirani yako sieta anaenda saa ngapi? Muulize huyo hapo jirani yako. Anasema aende. Wewe ngoja tu hapo. Mweke mtoto akae hapo. Kisha kaa tayari. Nataka nyota yake. Leta hiyo nyota. Leta hiyo nyota. Wewe uliyechukua nyota yake, leta. Leta. Sasa hivi. Sasa hivi naitaka nyota yake. Leta. Leta nyota ya ndoa. Nyota yake ya ndoa. Na kuzingira kwa moto pande zote. Pande zote na kuzingira kwa moto. Hadi ulete nyota yake. Leta.
Nakukomesha.
Kumbe yule binti aliyefufuka kutoka kuzimu mlichukua mimba zake mbili.
Mimi nimechukua juzi.
Hiyo imechukua juzi. Wacha wewe. Wewe ni nani kwanza? Jina lako? Sema haraka. Sema.
Naitwa Mage.
Mage gani? Wa wapi?
Arusha.
Arusha. Kwa kutoka Arusha tu Tabora. Hapo njiani umekosa nyota za watu wengine mpaka uje huku. Mbona huyo sasa? Mama Jusi ametokea China kwenda Bethlehem ya Uyahudi. Huyu katokea Arusha. Bado sijafika kwako wewe. Hiyo furu hapo. Sasa unamwama kati ndugu yako. Vumilia tu yana mwisho.
Niache. Niache.
Rudisha nyota yake na ya familia yote. Yote.
Mimi natumia nini?
Tumia ulichonacho hicho cha kibaya.
Maisha yangu yamekuwa magumu mimi.
Kwa hawa mbona maisha yao ni magumu sasa? Kwa wenyewe ndio wanapenda maisha magumu hao. Au unahisi wamefanya mazoezi ya kuishi maisha magumu? Wamekomaa kwenye hilo eneo au? Sasa kwa hawa waishi maisha magumu, wewe uishi maisha ya raha. Ah, hicho kitu hakikubaliki hapa.
Niache.
Pelekeni sieta kakangwe vizuri.
Niache.
Ishi. Ishi. Wenyewe wanasema ishi. Sasa tutaendelea na ibada kweli hapa? Namfahamu vizuri sana. Mathayo sura ya 2. Wewe kwa umefunika uso ili usinione au? Mbona nyinyi watu wa Tabora mna vituko? Sasa mmekuja hapa ili muone baba lao. Mnafunika uso msimuone baba lao. Kwa jirani. Jirani, mtoe mtoto. Ndio machozi yote haya. Unashauri nifundishe nini? Hebu nishauri basi. Kwa kweli, unaona machozi yanavyotoka. Tungekuwa na shida ya maji, tungekinga hapa, tungepata ndoo nzuri tu za kutosha. Hivi kule chooni kuna maji ya kutosha kweli? Simje mkinge hapa. Wewe nyota, tatizo nyota. Yaani tatizo ni nyota. Mwambie mwenzio tatizo nyota. Ukiona amekunja uso ujue tatizo ni nyota. Pelekeni theater huko. Aha. Mbona ulimtorosha huyu mtoto akawa umleti kanisani? Miaka yote hiyo ulikuwa unaumwa zaidi ya miezi 6 unaumwa wewe tu. Wewe. Nyinyi ndio mnakuwa wasumbufu. Kishapona mnafurahia, mnabaki. Shauri yako. Sawa. Umeona kwenye Biblia tumesoma mamajusi kutoka mashariki. Hapa umeona Margaret kutoka wapi? Arusha. Kasafiri mpaka Tabora. Hatujamuuliza tukatumia usafiri gani. Ila tungemuuliza tungejua akatumia usafiri gani kutoka Arusha mpaka hapa. Mbona mdomo unatetemeka hivi?
Nikatulia kabisa, yani niko busy na ibada. Wacha. Tatizo nyota. Unajua tatizo la leo ni nini? Leo tatizo langu mimi ni nyota. Tunataka nyota zirudi basi. Nyota ya tumbo lake huyu irudi na nyota ya biashara hii irudi. Nyota ya tumbo hiyo. Achia nyota ya tumbo hiyo. Achia basi. Ya uso na huu uso. Huu uso. Vipi? Tamu? Eh?
Niache.
Eh? Vipi tamu? Mbona uniambie kama tamu? Tamu? Tamu?
Wewe.
Ndio mimi.
Nataka nini?
Wewe unataka nini? Tatizo nyota.
Wewe nyota inakuhusu nini?
Nyota kwani wewe inakuhusu nini mpaka uichukue?
Naitumia.
Hata mimi nataka niitumie ikiwa nayo huyu azae watoto na akili, aolewe, afanye biashara.
Wewe. Wewe. Tajirika huyu.
Akitajirika huyu mimi namtukuza Mungu.
Taki kutajirika huyu.
Hataki kutajirika. Ina maana aliyempa nyota ya utajiri amekosea.
Sasa atampaje huyu?
Wewe unataka mpe nani kwa mfano? Eh? Eh? Nyota moja tu ndio inawasumbua hivi. Mbona toto lile alilozaa ana matoto yenye akili.
Hapo.
Au ndio wa mwisho. Bado naona kuna mawaziri humu tumboni. Wewe unaonaje?
Wewe.
Yani ndio mimi baba lao. Vipi hapo?
Sijui kwa nini kuja huku Tabora.
Hujui kwa nini kuja Tabora? Si nilikuja ili nirudishe nyota. Wewe unataka niende wapi?
Mtu mmoja anasumbua mkoa.
Mtu mmoja anasumbua mkoa mzima. Kila mahali nipo. Vipi? Wewe unashauri nini? Toa ushauri basi.
Unashaurika wewe sasa.
Mimi nashaurika. Mbona wengi wananishauri?
Kuna mtu kushauri sio wewe.
Kuna mtu akushauri sio mimi. Hebu jaribu kunishauri uone kama sitashaurika.
Wewe. Haushauriki wewe.
Kwani unataka kunishauri nini hadi unaona sitashaurika?
Wewe. Najua tu mambo ya watu.
Mimi najua mambo ya watu.
Hivi unatakaga nini?
Nataka nini? Nachokitaka si ndio hichi ninachokifanya.
Sasa wewe nyota yake huyu iking'aa wewe. Fikiria wengine tutaishi kweli.
Si mtu ana nyota yake.
Mtapata shida sana.
Mtapata shida. Kweli mtapata tabu sana. Nataka nyota yake ing'ae. Ing'ae. Aisee, kumbe nyota za wengine ziking'aa kuna watu wanapata shida sana. Ndio maana nyota nyingi zinatiwa giza. Pelekeni sieta haraka haraka huyo. Mwambie wamkange na kumrosti vizuri na viungo vyote. Nije sasa hivi, nije baadaye. Wewe. Nije sasa hivi, nije baadaye. Sinaongea na wewe. Usiponijibu nakuja sasa hivi. Nipishe mimi niende sasa hivi. Mambo ya kuchelewa chelewa na utaka kipolo bure. Na hivi mimi silagi vipolo. Nimekuja. Nimekuja. Kwa unajidai umelala. Sasa leta nyota ukiwa umelala hivyo hivyo. Aleta. Wewe usingizi gani wa sasa hivi sasa hivi tu? Leta nyota ya mikono yake na hii miguu. Wow. Inakuja upende usipende.
Inakuja upende usipende. Leta. Leta. Leta nyota hiyo. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Leta na nyota ya ndoa. Leta sasa hivi. Piga achia mara moja. Piga achia nyota hiyo. Haraka. Piga achia nyota hiyo. Wewe achia. Peleka theater. Umeshapungua kule. Sasa naye tuendelee na somo letu. Mathayo sura ya pili. Mathayo sura ya pili, tulifika mstari wa ngapi tena? Tuikibize. Sasa shika hii tumbo wewe. Hebu sisi wengine tusome Biblia. Haya mambo mengine bwana. Tatizo nyota. Tatizo nyota. Sawa eh? Tatizo nyota. Tatizo nyota. Mimi nina nyota yangu bwana, acha nisonge mbele. Na anapiga mateke. Kuna watu leo mnaishi maisha ya maskini kwa sababu nyota haijaonekana. Kuna mwingine leo unamwona anaendesha cruiser, kuna mwingine leo unamwona ni mheshimiwa waziri, mheshimiwa, mheshimiwa, lakini ule uheshimiwa wake ni kwa sababu anatumia nyota yako. Maana Margaret amekuwa mfanyabiashara mkubwa, tajiri kwa sababu ya nyota ya mwingine. Mwingine anaharibu mimba, kumbe ameharibu mimba, yeye kafungua duka. Wewe unasema umeharibu mimba, kumbe ile mimba kule mwenzio ndo kachukua nyota yule mtoto amefungulia duka. Umeharibu mimba ngapi? Idadi ya mimba ulizoziharibu ndio idadi ya vitu ulivyopoteza au nyota ulizopoteza za watoto wale ambao mwenzio amefanikiwa eneo fulani. Kwa hiyo ukianza kuita nyota, ukianza kurudisha nyota, yeye kule anaporomoka. Nyota yako ikirudi, kama alikuwa anaitumia mbunge anaondolewa. Kama alikuwa anaitumia mheshimiwa sana fulani anaondolewa kwenye uheshimiwa. Unaweza kushangaa wewe unaweza kusikia kuheshimiwa. Unaona watu wanaweza kukuheshimu, watu wanaweza kukukubali kwa sababu nini? Nyota imerudi. Kuna wengine nitakuonyesha hapa ameibiwa nyota na mwanaume. Alikuja mwanaume kama kana kwamba anataka kukuchumbia, kama anataka kukuoa, kumbe anatumia nyota yako. Ukigombana naye nyota ikirudi, yeye kule anaharibikiwa. Akiwa na wewe mambo yake yanaenda, asipokuwa na wewe mambo hayaendi. Amin, amin. Maana yake yule mwanaume hajaja kwako kukuchumbia, alikuja kwa sababu ya nyota. Anaweza muda mwingine akazaa na wewe kabisa, lakini kumbe na lengo lake ni nyota.
Wewe unasema tu nilipata mchumba akanizalisha, tukagombana, tukaachana. Kumbe alipokuwa na wewe nyota yako ndio ilikuwa inatumika kwake. Unashangaa anafanikiwa kwenye mambo yake ya biashara. Ukigombana naye anaharibikiwa. Mpaka apate mtu mwenye nyota kama yako ndio ataenda. Amin, amin. Hapa Herode anaambia kaulize sana habari ya mtoto, alafu mje kuniambia na mimi nitaenda. Hebu tuangalie, tuendelee hapo. Naenda hatua kwa hatua na kwa mifano nawafundisha ili unielewe zaidi. Biblia inasema pasipo kutoa mfano hakufungua kinywa chake. Sehemu nyingine anasema hakunena. Kwa hiyo mifano ndio kama hiyo. Sasa watu wako theater kule wanarejeshewa nyota zao kwa jina la Yesu. Zinarudi, zinarudi. Sema zinarudi kabisa. Mstari wa 9. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia. Nyota ina kawaida ya kuwatangulia. Kuwatangulia kivipi? Ukiwa na nyota kama ni mwanafunzi, wewe utawaongoza wanafunzi wenzio. Ukiwa na nyota kama mfanyabiashara, wewe utawatangulia kwenye kuleta bidhaa. Unashangaa wewe una duka la nguo, lakini nguo zako hazipatikani sehemu nyingine, ni wewe tu. Mpaka waje wagundue soko nalonunulia, wewe tayari umeshatoka umebuni vingine. Maana yake unatangulia, ni kama mbunifu. Kwa nyota ina tabia ya kuwatangulia. Sema nyota ina tabia ya kuwatangulia. Kwenye kila jambo wewe utawatangulia wenzio. Ndio utashangaa sema huyu mwenzetu mwana upendeleo sana. Huyu mwenzetu mwana kibali sana. Huwa jambo lolote anaanzaga yeye. Lilitokea jambo fulani yeye ndo alikuwa wa kwanza. Lilitokea hichi yeye ndo alikuwa wa kwanza. Yaani mambo mazuri yote yanaanzia kwako. Sema mambo mazuri yote yataanzia kwangu kwa jina la Yesu. Sema tena mambo mazuri yote yataanzia kwangu kwa jina la Yesu. Umeona nyota ilivyowatangulia wakaanza kuifuata. Ndio maana unaona leo kuna watu ni icon kwenye biashara. Kwamba wafanyabiashara wakimwona fulani anafanya hivi na wenyewe wanaenda wanaiga vile vile. Wakimwona fulani anafanya hivi wanafuata. Yaani wao hawafanyi mpaka wamuone fulani kafanya. Wakiona fulani kafanya wana uhakika hicho kitu ni sahihi, nao wanafanya. Maana yake anawatangulia. Ukifanya wewe wengine ndio watafanya. Usipofanya wewe wengine hawafanyi. Amina, amina. Walipoiona nyota ikawatangulia. Nyota ina tabia ya kuwatangulia. Hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Ile nyota ikaenda mpaka kwenye nyumba husika. Kumbuka Yesu alizaliwa kwenye nyumba ya wageni. Sema nyumba ya wageni. Leo hii tungeita lodge, leo hii tungeita guest house. Nyumba ya wageni, sio hoteli, ni guest house. Sasa Yesu amezaliwa kwenye nyumba ya wageni, nyota imeenda imesimama pale kwenye mahali alipo. Maana yake, na ukumbuke ile guest ilikuwa imejaa wateja mpaka Yesu akazaliwa kwenye holi la ng'ombe ya nyumba ya wageni. Maana yake nini? Wale wateja wengine waliokuwamo pale, sababu ni mbili: aidha hawakuwa na nyota, aidha zimefunikwa au zimeibiwa, au hawana nyota ya utawala. Ndio maana katika nyota za ufalme ilionekana ya Yesu peke yake. Ndio maana wenyewe walipoangalia wakaona nyota ya ufalme iko hapa. Maana yake mfalme amezaliwa yumo humu. Alikuwepo Yusufu, lakini nyota zao hazijaonekana. Nyota ya mama inaweza isionekane, nyota ya baba inaweza isionekane, lakini nyota ya mtoto ikionekana, baba na mama wanapata heshima kwa sababu ya mtoto. Ndio maana Yusufu ameelezewa na Mariamu ameelezewa, lakini kwa sababu ya nyota ya Yesu. Alitumia wazazi wake, lakini zimeletwa kwa sababu nyota ya Yesu imeonekana. Kuna vitu vitakuja kwenye familia yako kwa sababu nyota ya mtoto wako ikionekana. Nyota ya mtoto wako isipoonekana, hamna havichi. Vikionekana hiyo nyota, kuna vitu utavipata. Unashangaa familia inaweza kuwa na maendeleo kwa sababu ya mtoto.
Ndio maana nadhani Waswahili wakasema kila mtoto ana bahati yake, kwamba wewe zaa hujui mtoto yupi ana bahati gani. Ni nyota walikuwa wanazungumzia kwamba mtoto huyu ana nyota fulani. Nyota Yesu ilipoonekana ndo wageni wakaja. Naweza kujiuliza, jamani, yule mama aliyejifungua amejifungulia kwenye holi la ng'ombe, kapata wageni wa China. Waza Msukuma wewe, Mtusi wewe, Muha wewe, wanakuja wageni wa China. Ameongeaje nao Kichina? Lakini issue sio kutafsiri kuongea. Issue si nyota imeonekana, hiyo najua Kichina au sijui Kichina, watafanya wanavyotakiwa kufanya. Hiyo inajua Kiingereza ama sijui Kiingereza, watafanya wanaotakiwa kufanya, kwa sababu nyota yangu ndio imewaleta. Amen, amen. Kwa sababu waliokuja pale ni Wachina, na huyu Myahudi hajui Kichina. Na Yusufu alikuwa ni fundi landa, hakuwa msomi, hajasoma, hana elimu yoyote. Mariamu alikuwa mama wa nyumbani, hana elimu yoyote. Aliongeaje na Wachina? Lakini aliongea wakaelewana na wakatoa. Waza mwenye loji, wageni wa China wanakuja, wageni wakae guest. Wanaambia sisi tumemfuata huyu mteja wako aliyepanga kwenye holi la ng'ombe. Eti mteja aliyepanga kwenye holi la ng'ombe amepata wateja kutoka China, lakini mteja aliyepanga kwenye chumba cha VIP hana mgeni yoyote ndani VIP. Amin, amin. Amin, amin. Hapo utaona nyota ilivyo. Nyota ya Yesu ilivyoonekana ilikuwaje? Ikawaleta wageni kutoka China. Wakaanza kumtumikia Mungu. Wakaanza kutoa wanavyotakiwa kutoa. Amin, amin. Mstari wa 10. Walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Walifurahi furaha kubwa mno kwa sababu wameiona nyota. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Umeona? Walipoona wakamtolea. Wamemwona, walivyomwona mtoto wakafungua hazina. Kumbuka kulikuwa na Mariamu mamaye, Yusufu babaye, kulikuwa na mwenye gesti, nyumba ya wageni, kulikuwa na wateja wengine wamejaa vyumba vyote, lakini nyota iliyoonekana ni ya Yesu. Kumbe mnaweza mkaa mmekaa familia mpo hata 30, nyota yako ndio itawalisha wote. Sema nyota yangu ndio itawalisha wote. Nyota yangu ndio itawahudumia wote. Maana yake hoteli nzima washangaa hao Wachina wanaenda wapi? Wanaambia ni Wachina. Sio umetoka wapi hao Wachina? Eti mgeni wa mama aliyejifungulia kwenye holi la ng'ombe. Mama Juice kutoka China. Watu wanashangaa kwa yule mama wamekuja wageni wa China. Wamekuja kwa sababu nyota yake imeonekana, nyota ya mtoto. Wa China wakaja. Sio kwa sababu Mariamu alikuwa anajua Kiingereza au Kichina. Sio kwa sababu Mariamu alijitangaza. Nyota ya Yesu ilionekana. Sema nyota yangu ionekane. Waje watu kutoka bara la Amerika. Waje watu kutoka bara la Ulaya. Waje watu kutoka bara la Asia. Walete hazina walizopewa na Mungu aniletee. Walete vitu walivyotumwa na Mungu aniletee. Nyota yangu iwatangulie. Nyota yangu iwaongoze katika jina la Yesu. Umeona, nyota ndio inawafanya wageni waje wa aina gani, watoke wapi. Lakini ilikuwa ni nyota ya tumbo la Mariamu. Hebu kila asiye mwanaume shika tumbo lako. Kila asiye mwanaume. Wengine wanaweza asinielewe hapo. Wao walikuwa wagumu kuelewa sasa. Imesema kila asiye mwanaume. Manake kama ni msichana, kama ni binti, kama ni mwanamke, kama ni bibi, kama ni yani yoyote ambaye unajua wewe si mwanaume, weka mkono wa kulia kwenye tumbo.
Kama unajua sio mwanaume, weka mkono kwenye tumbo. Ukiona hajaweka mkono kwenye tumbo, ujue ni mwanaume. Au hajijui mpaka aambiwe. Kwa sababu Adamu mpaka aliambiwa kwamba mbona upo uchi? Anasema ah, kumbe nipo uchi. Ah, sawa. Nisaidie kumwambia huyu mbona yuko busy na haya madude, aweke mkono kwenye tumbo bwana. Kwani hujui kama huyu sio mwanaume? Kila ambaye siye mwanaume. Ningesema kila mwanamke, mabinti wasingeweka. Ndio maana nimesema kila ambaye si mwanaume aweke mkono kwenye tumbo. Alafu sema Bwana Yesu, leo ninaomba kwa ajili ya tumbo hili. Ninajua nina nyota ya tumbo, nina nyota ya tumbo, wameishikilia nyota ya tumbo langu, nyota ya tumbo langu, nyota ya tumbo langu limeshikiliwa, limeshikiliwa. Leo, leo tumbo langu liachiliwe, tumbo langu liachiliwe, tumbo langu liachiliwe sasa hivi, sasa hivi liachiliwe tumbo langu, liachiliwe tumbo langu, liachiliwe tumbo langu sasa hivi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tumbo langu na nyota ya tumbo, nyota ya tumbo la uzazi, nyota ya tumbo la uzazi iachiliwe sasa hivi, iachiliwe sasa hivi, iachiliwe sasa hivi. Nyota ya tumbo langu, nyota ya tumbo langu, nyota ya tumbo langu iachiliwe, iachiliwe, iachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia, achia, achia sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Nyota ya tumbo, nyota ya tumbo iachiliwe. Wale watoto inayotakiwa kuzaa lazima niwazae. Ule uzao niliowekewa lazima niupate. Tulia hivyo hivyo, mimi nitamke neno. Ninaagiza ewe uliyechukua nyota ya kizazi chake, unajua atazaa watoto wa aina gani, na umeona nyota yake huyo, umeona anazaa watoto wa aina gani. Ninakuagiza ewe jini uliyeruhusu nyota yake ichukuliwe, alafu wewe unaharibu mimba ndani yake, wewe umekaa kama roho ya utasa ndani yake, utasa, utasa, kuharibu mimba, maumivu ya tumbo, maumivu ya tumbo. Ninaagiza, ninaagiza leo, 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 ile nyota, ile nyota, ile nyota, ile nyota, nyota, nyota yako ya tumbo la uzazi, tumbo la uzazi. Wanajua unazaa watoto wa aina gani, wanajua uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Inakuagiza we joka, wewe, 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 achia mara moja, mara moja. Nimesema achia, nimesema achia, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Sasa hivi nafungua nyonga zako, nalifungua tumbo lako la uzazi, naifungua ndoa yako, ndoa yako, ndoa yako, ndoa yako. Na kila mwanaume aliyetumwa kwako alikuja kwa malengo ya kuchukua nyota. Alikuja mwanaume wa kwanza, alifuata nyota, akachukua nyota ya akili ili usisome. Alikuja mwanaume wa pili akachukua nyota ya uso wako ili usipate kibali. Alikuja mwanaume wa tatu akachukua nyota ya tumbo. Huyu wa tatu alikuja kwa ajili ya tumbo. Wa kwanza alikuja kwa ajili ya akili ili usisome. Wa pili alikuja kwa ajili ya uso wako. Na waapisha wote. Leta haraka. Haraka.
Achia nyota hiyo, achia nyota hiyo, toka. Naomba nikuonyeshe maandiko mawili alafu ndio nikuombee. Hesabu sura ya 24, muda umeendelea, nataka tufanye maombi. Hesabu 24 mstari wa 17. Imeonekana tokea mbali. Nasema hivi, namuona lakini si sasa. Namuona lakini si sasa. Alichokuwa anakiona hapa ni nyota. Anaona hapa ni nyota. Anasema namtazama lakini si karibu. Maana yake hapa kabla hajazaliwa anaona nyota ya nani yule? Nyota itatokea katika Yakobo. Anaanza kuelezea itakapotokea hiyo nyota. Na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipiga-piga pembe za Moabu na kuwavunja-vunja wana wote wa ghasia. Ameiona nyota ya Yesu miaka mingi imepita. Ndio maana leo hii mtoto wa kike wa miaka 5, miaka 8 anaumwa nyonga, anaumwa tumbo. Unajiuliza huyu mtoto hata hajakomaa bado hajakuwa, amewezaje kuanza kuumwa tumbo? Kwa nini? Tumbo lake limeshaonekana kupitia tumbo hili. Maana kupitia Yakobo, uzao wa Yakobo, kabila la Yakobo, kuna mtoto atazaliwa, huyo mtoto ndiye atakayemzaa mfalme. Kwa hiyo ameona muda mrefu. Amina, amina. Angalia Isaya, Isaya naye anasema, Isaya sura ya 9 mstari wa 6 anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Isaya ameiona nyota ya Yesu miaka 500 kabla, miaka zaidi ya 500 kabla. Anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume. Anasema tumepewa, sio tutapewa. Kaiona nyota. Umeona? Na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Miaka mingi, 900 ya Isaya anaona miaka 900 mbele tumeshapewa. Umeona nyota hiyo imeonekana kabla hata Mariamu hajazaliwa. Kabla hajazaliwa, lakini nyota ilishaonekana kwamba kupitia mama fulani na baba fulani atazaliwa mtoto fulani, huyo mtoto atakuja ataolewa na mtoto fulani, ataolewa. Akaona vizazi kama 5 vya mbele, vizazi kama 9 vya mbele, kwamba atakuja atatokea nani. Maana yake anaweza ukaangaliwa wewe binti leo wa miaka 10, 15, mchawi akaona nyota ya kitukuu chako, kitukuu, yani mwanao, mwana wa mwanao ni mjukuu, mtoto wa mjukuu wako, inaonekana kupitia wewe. Amina, amina. Hapa Isaya anaona mbali, anaona mbali. Naomba mimi niishie hapa, ila lengo langu nataka nyota ya maisha yangu. Sema naitaka nyota ya maisha yangu. Hii nyota ndio itakufanya ufike mbali. Unaweza ukawa unapambana na biashara, unapambana lakini wapi? Nitaendelea na hili somo. Mungu akinipa neema tukimaliza tuseme na Sheikh Umar, nitaendelea na hili somo la nyota ya maisha yako. Ama kama Sheikh Umar atakuwa anagusia ni sawa, sijajua anafundisha nini. Amen, amen. Niombe tushike sadaka zetu. Ama tumkaribishe kwanza Sheikh Umar asalimie kwanza. Naomba nimkaribishe kwanza Sheikh Umar. Nimkaribishe Sheikh Umar. Ataelezea historia yake, ataelezea vitu kadha wa kadha, atagusia vitu kadha kadhaa. Alafu tutakuwa naye kwenye ibada ya Jumatatu kesho jioni kuanzia saa 10 kamili waimbaji waanze, saa 10:30 yeye aanze pale kufundisha na maombi. Na kama ataruhusu maswali kwenye ibada zake tufanye maswali, ama siku za Jumapili tufanye maswali. Atafundisha somo ambalo litawaruhusu muulize maswali. Utauliza hivi na hivi ni nini, hivi na hivi ni nini, atawasaidia. Naomba wote tukae kwenye mfumo mzuri ili nimkaribishe Sheikh Umar. Kila mtu akae sehemu yake. Kama watu wanaombea, wabaki wakiombea, wengine tukae sehemu zetu ili tumkaribishe mtumishi wa Bwana Sheikh Omar Jumaa.
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, Yote umenijulisha,